Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdillah. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila hali. Bado tuko katika kumi la kwanza la mwezi mtukufu wa Ramadhan, kumi ambalo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema awwaluhu rahma, kumi lake la kwanza ni la rahma. Kwa hivyo tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumi bora kama hili la kwanza atujalie na aturuzuku rahma yake, ili tuweze kuingia chini ya rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuweze kufaulu fi dunya wal akhirah. Tukiendelea na kueleza mambo ambayo kwamba yenye kufungamana na mwezi wa Ramadhani, mambo muhimu ambayo kwamba kila Muislamu ataka ayajue katika fadhila na ubora na utukufu ambao kwamba unapatikana katika mwezi wa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ndefu ambayo kwamba iliyopokewa na Salman al-Farisi, hutuba kama hii Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwazungumzia maswahaba katika mwisho wa mwezi wa Shaaban, na hadithi kama hii inaeleza utukufu wa Ramadhani na mambo ambayo kwamba Muislamu atakikana afanye katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika mambo aliyoeleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fastakthiru fihi min arba'i khisali, fanyeni wingi katika mwezi wa Ramadhani katika mambo manne. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo kama hayo manne ndio mambo alituhimiza tufanye wingi katika Ramadhani, tuzidishe katika hayo mambo. Asema fastakthiru fihi min arba'i khisali, fanyeni wingi katika Ramadhani katika mambo manne, ambayo kwamba mambo manne kama hayo tutayoeleza. Asema khaslataini turudhuna bihima rabbakum, kuna mambo mawili mtamridhisha nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza katika masala ya kufanya wingi, ndio tu kama tulivyoeleza katika hutuba zilizopita kwamba katika Ramadhani kuna baadhi yetu tunaona labda mwezi wa Ramadhani ni kufanya wingi wa chakula au kufanya wingi wa kulala au kufanya wingi wa maladhat, lakini mwezi wa Ramadhani Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema fastakthiru fihi min al-akli au istakthiru fihi min ash-shurbi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema fanyeni wingi wa kula chakula, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema fanyeni wingi wa kunywa vinywaji, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema fanyeni wingi wa kulala. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo alisema tufanye wingi ni mambo mawili, mambo manne kama haya ambayo kwamba tutakayoeleza. Kwa hivyo mwanadamu pindi inapoingia Ramadhani akafanya uchache wa chakula, ndiyo inavyotakikana. Kila kufanya wingi wa kula chakula huleta maradhi katika mwili wako. Ndio wanazuoni wasema maradhi mengi yanaletwa na chakula, kathiru min al-amrad min ashiba, maradhi mengi yanaletwa na kushiba. Pindi mtu anaposhiba ile tumbo lake, maradhi mengi yanapatikana. Utasikia mtu anaumwa na kichwa, mtu anaendesha tumbo limefura, liko na gesi, kwa sababu ya chakula. Na pindi tunapofanya tukala chakula kizuri katika Ramadhani, Tutapata siha katika miili yetu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sumu tasihu. Mtume asema fungeni mtapata afya, kwa sababu kufunga kunampelekea mwanadamu kupata afya katika mwili wake. Na hii ni afya haiji kwa kula chakula kingi, yaja kwa kula chakula kidogo na kula chakula chenye afya, kwa sababu hata mtu anakula chakula kingine kinakuwa ni sumu kwake yeye. Chakula kinabadilika kinakuwa sumu. Ndio hata mtu anaenda hospitali saa nyingine ambaye wewe bwana una food poison, una food poison, yani chakula kimeleta maradhi, kimeleta sumu katika mwili wa mwanadamu. Kwa hivyo katika kufunga, pindi mtu anapokula chakula kizuri anapata faida ambazo kama utakazozitaja, mtu anayekula chakula kidogo na anayekula chakula chenye afya. Kwa hiyo chakula si chakula, chakula uangalie pia unakula chakula gani. Je, unakula chakula cha afya au unakula ushibe peke yake? Baba, inatakikana mtu ale chakula chenye afya. Haya mambo ambayo kama tutakayoyataja ni fadhail za Ramadhani katika sihia wal jismia, katika siha, katika afya ya mwanadamu pindi anapofunga Ramadhani anapata faida kama hizi. Kwanza asema tathiru jismi minasumum, mwanzo mwili unasafishika na sumu, sumu ambazo kwamba zenye kupatikana katika jihazul hadhmi, katika kile kiungo chenye kusaga chakula. Katika Ramadhani kinapumzika kile kiungo cha kusaga chakula, kinakuwa hakifanyi kazi nyingi, na hii ni inasaidia katika kusafisha mwili katika sumu ambazo kwamba zenye kupatikana katika chakula. Mwili unapata kusafishika kwa mtu ambaye kwamba mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vile vile mtu mwenye kufunga anapata tajdidul khalaya, zile cells za damu zinafanywa upya, zinabadilika, zinakuwa mpya kwa mtu kufunga mwezi wa Ramadhani. Vile vile inqasul wazni, mtu kupunguza wizani, kilo pia hupunguka katika Ramadhani, kwa sababu yale mafuta yaliyo katika mwili huchomwa, na hii ni husaidia katika kupunguza kilo katika mwili wa mwanadamu. Yaani ukifunga inapatikana ndani yake kupungua kilo na wizani na kuchoma mafuta yako kwamba yaliyoko katika mwili. Na utaona watu hujitolea pesa ili aende akafanya mazoezi apunguze kilo, lakini ukitaka kupunguza kilo vizuri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kilo zenyewe hupungua. Vile vile asema tahsinu sihatul qalbi wal dam, mtu kufanya uzuri siha ya mwili, katika kufanya uzuri siha ya moyo wake na damu yake, kwa sababu saumu ina control cholesterol ya mwanadamu. Cholesterol yake inapata kukontrolika vizuri, ambapo kwamba inasaidia katika kupunguza blood pressure, inapungua katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na moyo unapata kupata siha ambayo kwamba ni mzuri. Ndio hata mtu mwenye kupatikana na maradhi ya moyo ambaye bana cholesterol yake ni nyingi, lakini katika mwezi wa Ramadhani pindi unapofunga inampatia mtu siha nzuri ya moyo wake. Vile vile katika mwezi wa Ramadhani hupatikana taazizu wa dhaifu dimagh, kufanya uzuri na kupatia nguvu kazi za bongo. Bongo lako linakuwa linafanya kazi vizuri, ile memory yako inapata kufanya kazi vizuri, na mazaji mood inampatia mtu anapata mood nzuri katika mwezi wa Ramadhani kutokamana na kufunga. Na hii ni umuhimu mwanadamu. Na asema tanakusil asabi, mtu ile mishipa yake ambayo kwamba inamsaidia asipate maradhi katika mishipa yake, katika mtu ambaye kwamba mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani. Vile vile mwezi wa Ramadhani inakupatia nguvu jihazul manaa, kinga yako ya mwili inakuwa na nguvu pindi mtu anapofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, anapokuwa anajizuia na chakula, anapata kinga mzuri katika mwili wake.
Na vile vile ilaju iltihabat, pia ni dawa katika infection. Infection ambayo kwamba zenye kupatikana katika mwili huondoka, na saumu ni inampatia nguvu au inampatia dawa ya infection ambayo kwamba zenye kupatikana katika mwili. Kwa hivyo hizi zote hupatikana katika mtu mwenye kula chakula kizuri na mwenye kupunguza kula chakula. Sile chakula nyingi kama tulivyoeleza, ikawa siku za kawaida wala mara tatu, lakini Ramadhani wala zaidi ya mara nne na mara tano. Takula kufungua mwadhini chakula chake. Baada ya kufungua mwadhini, ukija msikitini, ukirudi nyumbani utakwenda ule chakula kingine. Ukitoka tarawehe utakula chakula kingine. Ukifika saa 5 saa 6 chakula kingine. Daku nayo ule sima sijui na nini, chakula kingine. Na kula zaidi ya mara tatu zile za kawaida. Hii inapelekea kupata maradhi katika mwili. Mwili wako badala ile sumu tasihu, fungeni upate afya, basi unafunga unapata maradhi kwa sababu wewe umeongeza. Madhumuni ya somo ni kumpafanya mwanadamu apate njaa, ahisi ile njaa. Kuhisi ile njaa ndio kupata ile afya, uhisi njaa. Lakini wewe unataka kula daku kama futari ili kwamba kesho usisikie njaa. Na mtu anaposikia njaa, tumbo lake linapokuwa lina njaa, anapata nguvu viungo vyake katika ibada. Ndio istilahi. Kila unapokuwa unasikia njaa, viungo vyako vinakuwa na nishati katika ibada. Unakuwa unaweza kufanya ibada yote bila kupelekwa mbio, bila dhiki yoyote. Lakini tumbo linaposhiba, viungo vinakuwa vizivu katika ibada, viungo vinakuwa vizito katika ibada. Si wewe ona pia katika Ramadhani namna tunavyojitolea katika ibada, tunavyojitolea katika nini? Katika ibada, kwa sababu tuko na njaa, tumbo haina kitu, viungo viko na nguvu ya kufanya ibada. Tofautisha na baada ya Ramadhani kumalizika, watu wakishaanza kula mchana, sasa viungo vinakuwa vizito katika ibada. Mtu utaona anaanza kurudi nyuma polepole tu. Ramadhani kwa kuswali swala tano, sasa Ramadhani imeisha, anaanza kurudi nyuma tu, alfajiri aanze kuja, haya dhuhuri inapita, saa nyingine anaendelea mpaka mwisho, anaacha zote, haswali hata swala moja kwa sababu ya kula kula. Ndio maana tukaikiwa zile somo za kila wiki kama tulivyoelezwa, kuna somo za kurudi wiki mpaka wiki, kuna somo za kurudi mwezi mpaka mwezi, kuna somo za kurudi mwaka mpaka mwaka, ili yote, ili mwanadamu asitoke katika ile daira ya kufunga, awe wafunga baada ya muda yafanya nini, iwafunga. Pia ni faida katika mwili wake na ni faida katika dini yake. Kwa hivyo hata Ramadhani ikimalizika, kuna Jumatatu, kuna Alhamisi, kuna siku nyeupe, kuna zile siku za Ashura, siku 10 za Dhulhijja, zote zile tujitahidini tufanye nini? Tufunge, miili yetu itapata afya na tutakuwa ni katika wale waja wa Mwenyezi Mungu ambao kwamba watakaoingia katika ile mlango wa Rayyan, la yadkhuluhu illa swaimun, hawatoingia isipokuwa wale wenye kufunga. Wale wenye kufunga wanaendelea, sio Ramadhani peke yake, hata Ramadhani ikimalizika wanaendelea zile saumu za sunna. Hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fastakthiru fihi min arba'i khisal, fanyeni wingi katika Ramadhani katika mambo manne. Asema vitu viwili, turudhuna bihima rabbakum, namridhisha nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo muhimu kwa mwanadamu ni kumridhisha Mwenyezi Mungu, kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Alimamu Shafi'i yatuambia katika hadithi, yatuambia katika maneno yake, Alimamu Shafi'i katika maneno yake asema ridha Allahi ghayatun la tutrak, kumridhisha Mwenyezi Mungu ni upeo ambao kwamba usoachwa, yani ni jambo ambalo kwamba halitaki mwanadamu kuacha kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tuwe tunamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio kumfurahisha Mwenyezi Mungu na ndio kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni katika baadhi ya vitu, yani vitu fulani tukifanya twamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tofauti na binadamu. Binadamu ghaya ridha nasi ghayatun la tudrak, kuridhisha binadamu ni jambo ambalo kwamba ni gumu sana.
Kumridhisha mwanadamu ni jambo ngumu sana. Mwanadamu haridhiki, ni ngumu sana kwa mwanadamu kufanya nini? Kuridhika. Ndio ule mmoja katika maneno yake asema, dhahiktu, nilicheka. Hii ni haya maneno ni kuonesha kwamba mwanadamu kuridhika kwake ni ngumu sana. Yaani jambo lolote utakalolifanya mwanadamu sio rahisi kuridhika. Hata kwambia sasa nimeridhika, la. Asema dhahiktu, nilicheka, nilikuwa na furaha. Faqalu, watu wakaanza kusema, ala tahtashim, wewe bwana una heshima, mbona wachekacheka bwana, wewe una heshima. Asema nilicheka, watu wakasema una heshima. Haya, akasema basi sicheki, ntalia. Asema bakaitu, nikalia. Faqalu ala tabtasim, nilipoanza kulia wakaanza kusema, ah, mbona hata utabasamu, kulia tu. Wakaanza kusema pia katika kulia. Haya, akasema basamtu, nikaanza kutabasam, kuwa na furaha. Faqalu, wanadamu wakaanza kusema yurai biha, anajifananisha, anajionyesha, angalia, anajifanya na furaha, kujionyesha tu. Kaanza kusema namna hiyo. Akasema sawa basi, na mimi nitakunja uso. Abastu, nikakunja uso basi, nikakunja uso. Faqalu bada ma katam, akasema ah, huyu bana yale yaliyomo moyoni sasa ndio anadhihiri sasa. Unaona moyo, sura yake alipokasirika huyu, inaonekana moyo wake ni mbaya zaidi, inaonekana moyo wake ni mbaya mbaya zaidi. Angalia alipokasirika. Asema haya sawa. Asema samatu, nikanyamaza. Faqalu qalilu lisan, asema niliponyamaza wakasema qalilu lisan, ah, mlimi wake umechoka kabisa huyu, hata hawezi kuzungumza. Ndio binadamu hao. Asema ah, mbona huyu hata kusema hasemi huyu, anaonekana amechoka ulimi wake. Asema nataqtu, nikazungumza sasa. Faqalu, pia vile vile wakasema kathirul kalima, asema huyu ah, maneno mingi sana huyu, tharthar huyu, maneno yake mengi sana yamaliziki. Haya, asema halimtu, asema nikawa mpole, nikawa mpole. Faqalu saniul jaban, nilipokuwa mpole wakasema saniul jaban, huyu mtu ni mwenye kujifananisha, tena ni muoga huyu, muoga sana huyu bwana, ni mpole bana. Watu wanamwambia maneno, asema yeye akawa amenyamaza tu, asemi kitu, ni muoga huyu. Asema walau kana muqtadiran lantaqam, lao angelikuwa yuwaweza huyu angelipiza, lakini hivi kuhivyo anakujifananisha tu. Nilipokuwa ni mpole, asema fa aiqantu, ndo nikayakinisha, annani mahama aradtu, popote nitakapotaka, ridha nasi la budda an udham. Asema kuridhisha watu ni jambo ambalo kwamba lisilowezekana. Hivyo jambo ni kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila unapofanya jambo lako fanya kwa ajili ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali si kumridhisha binadamu. Na kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tahqiqu tauhid wal ikhlas, kuwa na tauhid, kufanya ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na ikhlasi katika ibada zako. Kama tulivyosema, ni mtu kuwa na ikhlas, funga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, usifunge kwa ajili tumezoea kufunga au umeona babangu akifunga. La, kufunga kwa ajili ni ibada, kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumridhisha Mwenyezi Mungu, almuhafadhatu ala alfaraidh, ni mtu kudumisha katika swala za faradhi, ndio kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa aqimu salah wa atu zakat, asema na lazima msimamishe swala. Imekuja kwa fi'il amri, lazima kusimamisha swala. Kwa hivyo kumridhisha Mwenyezi Mungu ni kudumisha katika swala. Ramadhani imeingia, walillahi alhamd, basi nguvu ni hii hii tu, hata Ramadhani ikimalizika, hata maisha yetu yote nguvu ni hii hii. Na tutie nia kutoka leo kwamba tutadumisha katika swala, wala hatutoweza kuiwacha swala hata siku moja. Tutie nia kabisa kwamba mimi kuanzia leo nitaswali, wala sitoacha swala mpaka siku yangu ya kufa. Tutie nia kabisa na udumishe katika ile swala. Hata Ramadhani ikiondoka, Mwenyezi Mungu ni yule yule, Rabbu Ramadhan wa Rabbu Shawwal wahid. Mwenyezi Mungu wa Ramadhani na Mwenyezi Mungu wa Shawwal ni yule yule yule. Ramadhani si ati Mwenyezi Mungu ni mkali Na Ramadhani ikiondoka Mwenyezi Mungu ni mpole. La, Mwenyezi Mungu ni yule yule tu siku zote, Mwenyezi Mungu ni yule yule yule. Kwa hivyo kumridhisha Mwenyezi Mungu, almuhafadha ala alfaraidh, faradhi ya swala, faradhi ya saumu, zaka, haji, kwa yule ambaye kama mwenye kuweza. Kumridhisha Mwenyezi Mungu, kathratu taati wan nawafil. Kumridhisha Mwenyezi Mungu ni kufanya wingi wa taa na kufanya wingi wa sunna. Kumridhisha Mwenyezi Mungu, taa zaidi na sunna zaidi. Katika Ramadhani tunayo sunna kubwa ambayo kwamba ni tarawih. Kwa hivyo jitahidi katika tarawih, ni sunna, lakini ni sunna ambayo kwamba ina thawabu kubwa sana. Kwa hivyo jitahidi katika kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kumridhisha Mwenyezi Mungu, birrul walidaini wa silatur rahim, ni mtu kuwafanyia wema wazazi wake na kuunga kizazi katika kumridhisha Mwenyezi Mungu, kwa sababu radhi za Mwenyezi Mungu, ridha Allahi fi ridha alwalidaini, radhi za Mwenyezi Mungu ziko katika radhi za wazee wawili. Saizi wewe umefuturu, labda unaftari yako, lakini je, mzazi wako muuliza, je, una iftari? Je, ulikula nini kutoka Ramadhani ya kwanza? Muulize. Kama hana mtumie, na saa ingine sio lazima kuombe, wewe mwenyewe tu unaweza kuangalia ukaona bana, sijamtumia mzazi wangu kitu siku kadhaa, wacha sasa nimtumie, kwa sababu birrul walidaini wajibu, kuwatendea zema wazee wako ni wajibu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua alizoitikia ni kwamba yuko mbali na rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yule mwenye kuwapata wazazi wake wawili au mmoja kisha wasimuingize katika pepo. Asema yuko mbali na rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo katika kumridhisha Mwenyezi Mungu, husnul khulqi, mtu kuwa na tabia nzuri. Ndio Mtume anasema innakum lan tasau nasa bi amwalikum fasauhum bi akhlaqikum, nyinyi hamwezi kuwakunjua watu kwa mali zenu. Mtu hapendi kwa mali yake, mtu wapendwa kwa tabia yake. Husnul khulqi ni mlango ambao kama ni mkubwa sana. Uaminifu, ukweli katika husnul khulqi, kuingiza furaha katika nyoyo za Waislamu katika husnul khulqi. Katika kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, at-tauba ni mtu kuleta tauba na kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyosema mwezi wa Ramadhan, shahru tauba, ni mwezi wa tauba, mwezi wa kurudi kwa Mwenyezi Mungu kwa makosa mengi hapo kwamba tuliyofanya katika mwaka mzima. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wajibu kwetu sisi tumridhishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika haya mambo mawili tukimaliza, ambao kwamba tutamridhisha nao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asema fashahadatu an la ilaha illa Allah. Katika mwezi wa Ramadhani tufanye wingi wa kuleta shahada, tufanye wingi wa kuleta shahada, na vile vile watastaghfirunahu, na tumwombe msamaha Mwenyezi Mungu katika huu mwezi wa Ramadhani kwa wingi, na istighfari kwa wingi, na shahada kwa wingi, ashhadu an la ilaha illa Allah kwa wingi, na vile vile kuleta istighfar. Ndio maana kila baada ya swala twaleta ashhadu an la ilaha illa Allah, astaghfirullah. Haya ni mambo aliyotuhimiza Mtume sallallahu alaihi wasallam tufanye wingi katika mwezi wa Ramadhani. Hata ukiwa nje kule watembea, leta ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, saluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Kila mahali ukitembea ni jambo ambalo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema tufanye wingi katika mwezi wa Ramadhani. Inshallah kesho tutamaliza mambo yale mawili ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ni lazima tuyafanye katika huu mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. La.